Tunaendelea katika kaunti nyingine tena katika pwani ya Kenya ambapo zaidi ya familia 400 kutoka vijiji vinne huko Lunga Lunga, kaunti ya Kwale, vinahofia kufurushwa baada ya ardhi yao ya ekari 1500 waliokuwa wakiishi kukodeshwa na serikali kwa mwekezaji wa kibinafsi kwa katika kipindi cha miaka 66 ijayo. Nicky Gitonga anaarifu zaidi.
Shamba la Velji Parbat katika eneo la Lunga Lunga, kaunti ya Kwale, limezongwa na mizozo baina ya wakazi wa vitongoji vya Miungoni, Vidziani, Mwarongo, Kiwegu huko Lunga Lunga, kaunti ya Kwale kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Hii ni baada ya serikali ya kitaifa kukodisha ardhi ya ekari 1500 kwa mwekezaji Velji Parbat tangu mwaka 1966 ili kuendeleza kilimo biashara katika shamba hilo lenye utata. Hata hivyo, kugawiwa ekari 300 za ardhi kwa familia 37 kati ya familia 400 kukizua tumbo joto kwa familia zilizoachwa nje. Serikali ikimkodishia Velji Parbat kwa mara nyingine ardhi hiyo kwa kipindi cha miaka 66 kuanzia mwaka 2007 baada ya muda wa kukodishwa kwa ardhi hiyo kukamilika.
Kwa maana hiyo, hofu yetu ni kwamba tunasikia kwamba atatupatia notice ili atuondoe, atupeleke mahali ambapo hatujui.
Sisi ambao tulizaliwa hapa, baba zetu walizaliwa hapa, babu zetu walizaliwa hapa, kwa nini tusiwe na certificate ya kuishi hapa? Kwa hivyo sisi tunaona maisha yetu hapa ni automatic.
Tunataka kuregeshewa shamba yetu kwa sababu tuna majukumu na wale watoto. Hatujui tukawaweke wapi, kwetu ni hapa.
Hatma ya wakaazi katika eneo hili haijulikani baada ya bwenyenye mmoja kuweka ua uliozunguka vijiji vinne.
Ni kama ambaye tunaugua vidonda, kwa sababu minazi yetu baada ya kuwekwa hiyo sengenge, minazi yetu ile ambayo imeingizwa ndani haturuhusiwi hata kuihudumia.
Lakini imefikia kipindi mpaka sasa hivi hatujapata msaada wowote. Mpaka sasa hivi mimi mwenyewe kama mchezaji nashindwa hata kucheza. Uwanja wangu umewekwa sengenge, kila sehemu imewekwa sengenge, sijui nafanyaje.
Leo hii tumefika wakati wa kura, wanaingia hapa wanataka kura, tutapigia kura wapi? Sisi tumeingia kama ugonjwa hivi sasa, tuna ugonjwa ndani ya mioyo yetu, hatutapiga kura.
Hata hivyo, serikali ya kitaifa kupitia naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo la Lunga Lunga, Hussein Halaso, inashikilia kuwa Velji Parbat ni mmiliki halisi wa ardhi hiyo na kwamba familia 37 ndizo zilipaswa kupewa ekari 300 za ardhi pekee kutoka kwa ekari 1500 za ardhi zinazomilikiwa na mwekezaji huyo. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Miungoni, Vanga, kaunti ya Kwale.